Yap. Huo ni muda wako wa kuweza kusubscribe. Nikupatia kama sekunde 10. Tunaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Basi kwa jina naitwa Zablon Joshua Kingira, natokea Arusha Chugastan. Basi nipenda kuja kukuambia kwamba katika maisha yetu tunayoishi, hii isikusumbue. Fanya unalolifanya, fanya mara 1000, mara 10,000, mara 20,000. Kuna siku, kuna siku, kuna siku utaamka, kuna siku utaamka, utakuwa umewin bingo. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu katika maisha haya tunayoishi, watu wanaona mtu ametokea tu hapa, amepata hiki, amefanya vile, amefanya vile. Hawajui process. Hii ni process. Maisha ni process. Kuna jinsi, kuna mwanzo ulipoanzia, kuna mahali ulipoanzia. Wewe usione mwenzako amefikia hatua fulani aliyofikia, ukawa unamuonea wivu sana, ukaanza kusema oh, alipewa favor hii au aliweza kuwezeshwa na mtu fulani. Hapana, ni jitihada zake alizopiga na alizoziwezesha mwenyewe. Unajua jitihada zenyewe hizo tunazoziongelea ni zipi? Amka asubuhi, fanya kile unachokifanyaga, kifanye zaidi ya jana. Kesho kutwa yake kifanye zaidi ya siku hiyo iliyopita ambayo ulishaifanya jana kuliko ya juzi yake. Sasa ukifanya hivyo, siku zinavyokwenda, nakwambia mafanikio hawezi kupiga chenga. Mafanikio hawezi kupiga chenga. Mimi niamini kuna watu wengine sana, watu wengi sana, watu ni wengi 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 sana nimewasikiza. Watu ni wengi sana nimewaona ambao wameweza kupambana na hali waliokuwa nayo na wakaweza kutoboa maishani. Kikubwa ni kuwa na ukweli, yani ukweli katika mambo yako unayofanya. Fanya mambo yako kiukweli unavyofanya, then kuwa na process, uamini kwamba process, maisha ni process. Sasa ukishaamini maisha ni process, utachukua muda, lakini siku ya siku hauwezi acha kufika. Unanielewa? Hakuwezi acha kufika sababu Mungu hawezi mwacha mja wake, unanielewa? Piga kazi, piga kazi, piga kazi na mambo yatakuwa sawa, ushanielewa? Mimi naamini falsafa fulani inayosema kwamba unajua mcha Mungu, Mungu hawezi mwacha. Kwa kama wewe unamcha Mungu alafu bado unatia bidii sana katika kazi, mambo yatajipa tu, mambo yatajipa. Hata mimi mwenyewe hapo unaona ninapopiga Arusha Online Radio. Arusha Online Radio iko tu na subscriber 23 sasa. Lakini mimi nakwambia pole sana. Mimi nakwambia kwa miaka mingine ijayo kama miaka 5, 10, unaweza kushangaa tuko na kituo chetu na mimi utaona picha yangu pale ukutani, mwanzilishi wa Arusha Online Radio. Na hapo basi nitakuwa niko na wafanyakazi. Hizo ni ndoto, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia piga kazi na mimi nitakuwezesha. Kupiga kazi ni nini? Repeat, repeat what you are doing. Fanya mambo ukiwa unamwamini kwamba, uaminifu kwamba yatawezekana. Na basi usiogope kuongelea kila chochote kinachokiface, kiongelee kikiwa ni cha ukweli na jinsi kilivyo, kwa sababu wanadamu wameumbwa kwenye dhima za kulalamika. Ukiona jambo jema usipoliongelelea watalalamika, ukiliongelelea watalalamika pia. Lakini sasa wewe ni nani? Fanya wewe kama wewe. Kuna wewe kama wewe unavyoona mambo yaongelee kama ya mambo yalivyo. Na piga kazi, tafuta connection nzuri, tafuta watu watakao ku guideline vizuri, watakao kuwa wanakupa ushauri, unda timu nzuri ambayo unajua mbeleni utakuwa na timu ambayo utakuwa unasema huyu nilianza naye Arusha Online Radio, huyu alikuwa ni presenter, huyu alikuwa DJ, huyu alikuwa labda mtu wa kukusanya matangazo, au kama ni mambo ya bakery, huyu alikuwa mpishi wa hivi, huyu mpishi wa vile, huyu mpishi wa vile. Then hapo ndo unatengeneza, inaitwaga unatengeneza msingi wa kile unachokifanya wewe. Kwa hiyo basi niwache nayo machache. Kumbuka unasikiliza Arusha Online Radio. Jambo la leo nilikuwa nalosemea ni lipi? Usikate tamaa na piga kazi zaidi na zaidi ya jinsi ulivyokuwa umeanza jana. Ongeza bidii kuliko ya jana, ongeza bidii kesho kutwa yake, mambo yatajipa.
Mimi ni wenu basi Zablon Lushoa Kingira. Ukitaka unipata kwenye social media zote, nenda tuandika Zablon Loy. Ukiandika Zablon Loy utapatana na sura yangu pale, nifate na mambo yatajipa. Nenda YouTube hapo pia Arusha Online Radio, subscribe, ring the bell and may God bless you. Nakupa tena dakika 5 za ku subscribe kama kuja subscribe again. Nenda hapo tena subscribe. 1, 2, 3, 4, 5. Shukran sana na uwe na siku njema. Keep smiling, life is better when you smile.